الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي المختار وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ومن مشى على نهجهم وسار. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rahma kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na usieni watukufu wa Islam kumcha Allah subhanahu wa ta'ala sambamba na kuisisitiza nafsi yangu kuihusia katika suala zima la kumcha Allah, kwani kumcha Allah ndiko kwenye mafanikio katika dunia hii, lakini na kesho akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, unwani yetu itakuwa inasema madhara ya jicho la mtu mwenye husda, madhara ya jicho au macho ya mtu mwenye husda na wewe. Ndugu yangu Muislamu, katika ulimwengu huu, namna Uislamu unavyotuelekeza na kutupa visa na mifano mbalimbali yaonyesha kwamba yawezekana Muislamu au yawezekana mwanadamu akafanya jambo baya kwa binadamu mwenzake, ima kwa kukusudia au bila kukusudia, na yeye mwenyewe bila kujua. Lakini Uislamu umeeleza uwezekano huo wa macho ya mtu mwenye husda na mtu atakapochukia katika moyo wake, atakapochukia juu ya jambo lolote ulilokuwa nalo, basi kuna uhakika mkubwa wa wewe kukutokea matatizo juu ya hilo. Unwani yetu hii msingi wake Suratu Yusuf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii au katika aya hii anatusimulia maneno ambayo ndiyo yatakuwa msingi wa unwani yetu. Mzee mmoja anaitwa Mzee Yaqub, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kushusha mitihani mizito ya njaa katika familia ya Mzee Yaqub na matatizo mbalimbali yaliyoitokea familia hii ya kupotelewa na mtoto, lakini hata hali ya kimaisha kwenye nyumba ya Mzee Yaqub mazingira yalikuwa magumu. Mzee Yakubu aliposikia katika nchi ya Misri yuko mfalme ni mkarimu, akawaruhusu watoto wake au familia yake iende ikachukue chakula kwa mfalme huyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Mzee Yakub anawaambia familia yake nendeni, yako maneno Mzee Yakubu aliyazungumza. Maneno hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa umuhimu wa maneno hayo Aliyaweka kwenye kitabu chake kitakatifu. Mzee Yakubu alisema, ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Aliwaambia watoto wangu, ya baniya, enye watoto wangu, nawaambieni nendeni Misri, lakini mkifika huko, la tadkhulu min babin wahidin, musiingie katika mlango mmoja, wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ingieni katika milango tofauti tofauti. Wewe Binyamini ingia mlango mwingine, wewe ingia mlango mwingine, kila mmoja aingie katika mlango wake, mkutane ndani, msiingie katika mlango mmoja. Ndugu yangu Muislamu, unapokuta stori kama hii lazima ujiulize, kwa nini mzee familia yake moja, kwa nini anataka isiingie mlangoni ikiwa inaonekana inaingia kwa pamoja, ila waingie tofauti tofauti? Kuna nini? Lazima ujiulize. Alulamau lmufassirina, wanawazuoni wa tafsiri ya Qur'an, wakatusaidia katika jambo hili. Miongoni mwao Ibn Kathir. Ibn Kathir ananukuu maneno ya Ibn Abbas, ananukuu maneno ya Mujahid, ananukuu maneno ya Dhihak, ananukuu maneno ya Qatada na wengine wengi wameeleza maneno haya. Ibn Kathir anasema innahu, hakika mzee Yaqub, khashia alaihim laina, aliogopa kwa watoto wake, aliogopa ainu, aliogopa jicho. Wadhalika, na jambo hilo, liannahum, kwa sababu watoto wa mzee Yaqub kanu dhawi jamalin wa hayatin hasanatin, watoto wa mzee Yaqub Allah aliwajalia walikuwa wazuri, walikuwa wenye muonekano mzuri. Ukimuona mtoto wa mzee Yaqub unaweza ukakosea ulichokuwa unakifanya. Watoto wa mzee Yaqub pamoja na njaa iliyomkuta katika familia, lakini watoto wake Allah subhanahu wa ta'ala amewakilimu kuwa na muonekano, kuwa na haia nzuri ambayo mzee Yaqub ilimpa mashaka. Niwaambia watoto wangu na wafahamu namna mulivyo, nendeni katika milango tofauti tofauti. Ndiyo fakhashia alaihim, ndiyo akawaogopea wao, an yusibahumun nas biayunihim, isije watu wakawapatiliza, isije watu wakawatesa kwa kutumia biayunihim, kwa kutumia macho yao. Fa inna laina haqqun, hakika ya uchawi wa macho ni kweli upo. Tastanzilu lfarisa an farsihi, unamporomosha mpanda farasi aliyekuwa juu ya farasi wake akadondoka bila kujua nini kimemdondosha. Ibn Kathir anasema mzee Yaqub kitu kikubwa alichokuwa na hofu nacho, husda za watu. Wakati watu wanawatazama ile familia, alihofu isije ikawa watoto wangu, familia yangu inapata mateso ya uchawi wa macho kwa sababu ya husda ya watu watakayewaona. Ingieni tofauti tofauti, msiingie pamoja. Mkiingia tofauti tofauti, mkijichanganya na watu wengine, kidogo muonekano yawezekana ukapungua. Msiingie pamoja. Ndugu yangu Muislamu, usione ajabu katika familia yako mtoto akaamka asubuhi anakwenda shule, wewe na mke wako mnakwenda kazini, Kitendo hiki huwezi kukosa kuipata husda, kwa sababu si kila mtu atafurahishwa kuiona familia yako inakwenda vizuri shule, kuiona familia yako inafanya jambo hili vizuri, kuiona familia yako kiufupi imestawi vizuri. Usifikiri kwamba watu wote wanafurahika na kitu hiko. Mzee Yaaqub ametufundisha kitu kimoja nyeti. Maana yake katika maisha haya, jambo hili, muonekano huu ni jambo la kawaida. Unaweza ukajitazama wewe mwenyewe ama binti yako ama wewe mwenyewe katika shughuli unazozifanya, ukadharau kazi zako, ukadharau mienendo yako, ukadharau harakati zako, kwa sababu unawatazama watu waliokuwa juu zaidi ya wewe, ukasema mimi atanifuata nani na hiki nilichokuwa nacho? Muislamu, hapana, hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi alizungumza, kila mwenye neema atafanyiwa husda, kwa sababu wachache watakaoridhika kupata kwako. Jambo la kwanza, ufahamu kwamba hili jambo lipo. Tutoke hapo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia wa in yakadu alladhina kafaru la yuzlikunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Allah anamwambia Mtume, wa in yakadu alladhina kafaru, walikaribia wale ambao waliokufuru, walikaribia la yuzlikunaka, kukutelezesha wewe Mtume, biayubi absarihim, kwa kutumia macho yao. Makafiri walikaribia kukudondosha na kukuangusha, lakini kwa kutumia macho yao. Wakati gani? Lamma sami'u dhikra, waliposikia maneno yako. Nini unasema? Nini unawaambia watu? Nini unasema? Makafiri kitendo hiki kiliwachukia, kitendo hiki kiliwaumiza. Moja katika mambo ambayo walioyakusudia ni kukudondosha. Ulama utafsiri, wanawazuoni katika tafsiri ya Qur'an, bado tuna na Ibn Kathir anawanukuu wale wale akina Ibn Abbas, akina Mujahid, akina Dhihak na wengineo. Anatuambia Ibn Kathir ananukuu maneno, anasema aya hii ni dalilun, ni dalili ala anna al-aina, hakika ya macho au jicho au uchawi wa macho, iswabataha wa taathiraha haqqun, uchawi wa macho kumpata mtu, kumuathiri mtu ni jambo la kweli, biamri llahi subhanahu wa ta'ala, kwa amri ya Allah. Allah anamkumbusha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Muhammad, wakati unafanya shughuli zako, ona taarifa hii, ona majambo haya yanayofanyika. Ibn Kathir anasema, anaendelea kunukuu, laula wiqayatullahi lak, lau si kwa ulinzi wa Allah, wa himayatuhu ilaik, na lau si kwa kumuhami Allah subhanahu wa ta'ala, wangelikudondosha, wangekuangusha, wangekupoteza. Lakini kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ulinzi wake, haya anafanyiwa mtume. Allah anamtahadharisha mtume, anamwambia mtume, itakuwaje mimi na wewe ikiwa Rasulillah alikaribiwa kufanyiwa hivi, lakini ukiendelea kufanya utafiti unakuta kafanyiwa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala Akamwokoa na jangalika hilo. Mimi na wewe unafanya shughuli zako, usifikiri haya hakuna, haya yapo. Ndugu yangu Muislamu, kumbuka tulikotokea. Tulikuwa na hutuba ya watu tufanye kazi, tukawa na hutuba ya pili tuwe wastaamilifu katika kazi zetu, tukawa na hutuba ya tatu athari za maasi katika shughuli zetu za maisha. Leo tunafunga na husda, sababu tunakokwenda ni mwezi wa Ramadhani. Hutuba zetu tunataka tuingie katika mwezi wa Ramadhani kuelekezana mawili matatu. Tunafunga na hili jambo la husda. Usidharau kazi zako, sio ukasema mimi mkulima wa kawaida tu. Hakuna kawaida, kila jambo kuwa serious na kazi zako. Tulia katika kazi zako, ona kwamba matatizo haya yapo katika ulimwengu huu. Wataalamu wanaita ulimwengu wa giza. Ikiwa hujazama katika eneo hilo, utaona kawaida, na inawezekana haya usielewe kwa sababu hukujui huko kukoje, lakini ukiwa umepata elimu za ulimwengu wa kiza ukoje, utakuja kuiona haya ninayosema yako na hatari kiasi gani. Macho ya wanadamu yanaweza kukudhuru, yanaweza kukuondosha katika maisha yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumza hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim ikielezwa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema maneno ambayo yanatuonyesha kwamba uchawi wa macho ni kweli upo na ni una hatari mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema al-ainu haqu, uchawi wa macho ni kweli upo. Akasema walau kana shay'un, lau katika dunia hii kungelikuwa kuna kitu kipo, kile kitu kina uwezo sabaqa alqadara, kuitangulia kudura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekadiria kila kitu. Kwa hiyo kama kungelikuwa kuna kitu kipo kina uwezo wa kuitangulia kadari ya Allah, Allah amesema hivyo hivi, iko kitu kikapindua, sio hivi, ikafanya hivi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la sabaqathu al-ainu, hiyo kadari ingelitanguliwa na uchawi wa macho, kwa sababu ya ukubwa wake, kwa sababu ya ukali wake, kwa sababu ya hatari iliyokuwepo katika uchawi wa macho. Tunasema husda. Husda ni mtu kuchukia katika moyo wake, alafu akakutazama kwa jicho kali, ule uchawi ndio unasafiri hapo, mwenyewe hajui na wala wewe hujui. Ndugu yangu Muislamu, kubwa ninalosisitiza baada ya subira, baada ya kujikita katika ucha Mungu, lakini kuna kitu nataka nikusomeshe hapa. Ipokee hii taarifa ambayo ninaikupa. Uchawi wa macho hupo na una hatari. Nilisema siku moja, binti mmoja alikwenda kwa mshirikina, akamwambia mshirikina, nataka mume wangu anipende mimi tu. Mshirikina akamwambia hilo halina shaka, akamfanyia vya kufanyia. Ni kweli mume ikawa anampenda mke wake tu. Sasa tabia ya ushirikina iko moja, kila unavyozidi kukaa ndivyo unavyobadilisha maumbile ya kazi. Ushirikina ukabadilika, mume ikawa anamchukia mpaka mke wake. Matokeo yake sasa ikawa hawezi kuishi na watu, akajificha porini huko, hakuna watu wote anaoogopa, kila mtu anamchukia yeye. Matokeo yake ukamkuta uchizi, ukamkuta uchizi. Madhara ya ushirikina ni makubwa. Kizungumza uchawi wa macho ni katika masala ya uchawi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusisitizia kutuonesha hatari ya jangalika hili, hatari ya jambo hili. Mtume akasema, aktharu man yamutu min ummati, watu wengi watakaondoka katika umati wangu, Watakayekutwa na umauti katika ummati wangu huu, baada qadai llahi wa qadarihi, baada qadai ya Allah, mahukumio ya Allah na kudura ya Allah, kikubwa itatokea sababu ya bila aini, sababu kubwa itakuwa uchawi wa macho. Macho yako yatakwambia huyu ni maiti, lakini uhakika si maiti. Mtume anasema, Mtume anaujua, Mtume anajua. Macho yatakwambia hiki ni kitu fulani, lakini sicho hiko. Jiulize swali moja tu. Kuna watu wanaitwa watu wa mazingaombwe, wanakaa barabarani kutengeneza pesa. Jiulize, kwa nini asikae chumbani kwake na shemeji wakatengeneza pesa wakaweka kwenye viroba wakatumia? Kwa nini anahangaika? Yeye anajua, yeye anajua kwa sababu kashakuloga tayari. Karatasi aliyoshika inakwambia pesa, mchanga aliyoshika inakwambia sukari. Sasa kwa nini asitengeneze viroba nyumbani? Na kiwanda ndio hiki anacho, anatembea nacho barabarani. Kiwanda yeye anacho cha pesa, anacho kiwanda cha kutengeneza sukari, mchanga ukawa sukari, kiwanda hiko anacho. Kwa nini anahangaika? Anajua anachokifanya, anatumia sihirul ayuni, uchawi wa macho, kukuonyesha pesa, kumbe ni karatasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha hatari haya ya majangalika. Sasa ndugu yangu Muislamu, baada ya mtiririko huu wote ufanye nini? Nini ufanye? Udu llaha wa antum muqinuna bil ijaba.